لله من أسمائه 99 من بعدها يتلون جزاء محصيها دخول الجنة كما رواه في صحيح السنة أبو هريرة عن المختار صلى عليه الله في الأعصار.
Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillah alqail fi kitabihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim, walillahi alasmaul husna fad'uhu biha. Baada ya himidi zote na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama na wote watakaofuata mwenendo wake mpaka siku ya mwisho, tunamuomba Allah tabaraka wa taala atujalie tuwe miongoni mwao. Watukufu wa Islam, kama vile ilivyo ada, tukiendelea kuzungumza kuelezea fadla na utukufu wa majina yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama vile mwenyewe alivyosema katika kitabu chake, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, walillahi alasmaul husna fad'uhu biha, na kwake yeye Allah mtukufu ana majina yaliyokuwa mazuri kabisa, basi muombeni kupitia kwayo majina hayo. Bila ya shaka ndugu zanguni Waislamu, hakuna maisha yaliyokuwa mazuri ya hapa duniani na kesho akhera kama kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumtegemea katika kila jambo. Na pia ndugu zanguni Waislamu, tukiangalia katika moja ya majina yake Allah Tabaraka wa Ta'ala ameitwa kwa jina hili Al-Mutaali, Al-Mutaali Al-Munazzih anin naqais, yani kwamba ametakasika Allah mtukufu kutokana na kila sifa yenye upungufu. Hivyo basi ukiliangalia jina hili lake Allah mtukufu ni katika majina matukufu ambayo yameonesha utukufu wake kwamba Allah ndiye mkamilifu na hajasifika kwa sifa ya mapungufu. Katika khawas ya jina hili wanasema kwamba man akthara min dhikri almutaali inhallat mashakiluhu, wanasema atakayekithiri kulitamka jina hili almutaali, basi matatizo yake yote yataondoka, matatizo yake yote yatakwisha. Watukufu wa Islam, leo tuna mambo mangapi ambayo yanatukabili katika maisha yetu, tunakosa utatuzi na ufumbuzi, na ni namna gani tuweze kuyatatua. Leo ni wangapi wanatarajia kutaka kuoa lakini hawajui ni wapi wataenda kupeleka mikono yao ya kuposa, ni wapi wataenda kuoa. Hivyo basi tulikimbilie jina hili ili tuweze kujua ni wapi tutaenda kuiweka mikono yetu iwe katika salama iliyokuwa nzuri na salama ambayo Mwenyezi Mungu anayoridhia. Lakini pia wakasema idha ukthirati alhaid ayyam haidhiha, yani kwamba itakapozidi hali ya mwenye hedhi katika siku zake za hedhi, yani itakapokuwa hedhi ile haijakatika na imekuwa ni ada yenye kujirudia mara kwa mara, basi ameambiwa alisome jina hili Almutaali. Almutaali kwa maana gani? Alisome ili Allah mtukufu aweze kumwondolea hali ile. Sote tunajua adha na tunajua tabu, tunajua matatizo ambayo wanayoyapitia wanawake wanapokuwa katika ada zao. Hivyo basi endapo kwamba atalisoma jina hili, japokuwa ipo sheria ambayo inaonesha ya kwamba mwanamke anapokuwa katika ada yake haruhusiwi kushika mashafu, haruhusiwi kushika kitabu chochote kile cha sharia mpaka atakapotaharika. Lakini baadhi ulama wamejuzisha kwamba endapo kama zitakuwa ni dua au nyiradi za kujikinga na kujilinda kutokana na adha au matatizo, basi sheria imeruhusu kwa sababu ya hivyo. Hivyo basi kupitia mtu mwenye hali kama hii ya haid inakuwa inamsumbua wakati wa siku zake za hedhi, basi ameambiwa alisome jina hili Almutaali. Lakini pia katika khawasi zingine wamesema man ightasala fi lailati al-ahad, atakayekoga katika siku ya Ijumaa pili, thumma qaraa hadha al-ismu, Kisha akalisoma jina hili rafi'an basarihi ila sama, huku akiwa ameinua macho yake kuangalia juu, yani kuangalia mbinguni. Thumma daa bi ayi du'ain ustujiba insha Allah, kisha akaomba kwa kila aina ya dua, yani akaomba kwa maombi yale anayoyataka yeye, kwa kile anachokitaka yeye, basi atakubaliwa kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala. Kwamba akasoma jina hili, man ightasala fi lailatil ahad, atakayeoga kwa siku ya Jumapili, kisha akamuomba Allah tabaraka wa taala kupitia jina hili huku amenyanyua mikono yake na akaomba kile anachokitaka, basi kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala atamjibia dua yake. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala azikubali dua zetu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Faidika na mawaidha.